Bwana asifiwe sana. Tumesema wiki hii ni wiki ya kibali kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kibali kutoka kwa Bwana. Kibali manake ni tendo la kukubalika mbele za watu au mbele za Mungu. Kibali manake ni tendo la kukubalika mbele za watu au mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Aina ya kibali. Kibali cha wanadamu. Ni wakati gani unapata kibali kwa wanadamu? Kwa kawaida kibali kwa wanadamu hutolewa na watu baada ya kujiridhisha juu ya sifa au vigezo vya kibinadamu kuwa unavyo kwa mujibu wa sheria au kanuni, katiba na desturi, kuwa umeonekana kuwa unafaa kwa kibali hicho. Bwana asifiwe sana. Kibali kutoka kwa watu kinatolewa baada ya hao watu kujiridhisha, kuona unafaa. Ndio maana ukiomba kazi mahali popote unaambiwa tuletee CV. Bwana asifiwe sana. Wakisoma CV yako, wakijiridhisha, wakiona unastahili kupata hiyo nafasi, ndipo wanapokuita, maana umeonekana umekubalika sehemu husika. Bwana asifiwe sana. Kuna kibali kutoka kwa Mungu, hutolewa na Mungu mwenyewe baada ya kukidhi vigezo vya kiungu ndani ya mtu. Kibali cha Mungu hutolewa na Mungu mwenyewe baada ya kukidhi vigezo vya kiungu ndani ya mtu. Kinatolewa kutokana na neno la Mungu, pia baada ya moyo wa Mungu kufurahi, au tuseme ni baada ya mhusika kumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Daudi alifanyaga makosa mengi sana, lakini namshangaa Mungu anasema aliufurahisha moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Ina maana ukipata kibali kwa Mungu hakuna wa kukuzuia. Bwana asifiwe sana.